Sasa hizi rakaa 12 Mtume sallam amezitaja katika hadithi nyingine, akasema kwamba ni rakaa mbili kabla alfajiri. Kabla salati alfajiri unaswali rakaa mbili, hiyo inakuwa ni mbili. Kisha rakaa nne kabla salati dhuhuri, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili unatoa salamu, hiyo inakuwa ni rakaa sita ukichanganya na zile mbili ya kabla alfajiri. Kisha rakaa mbili baada dhuhuri inakuwa rakaa nane. Kisha rakaa mbili baada almaghrib inakuwa rakaa 10. Kisha rakaa mbili baada alisha inakuwa rakaa 12. Ukiswali rakaa 12 hizi kila siku katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea nyumba peponi. Rakaa mbili kabla alfajiri, rakaa nne kabla dhuhur, rakaa mbili baada dhuhur, rakaa mbili baada almaghrib na rakaa mbili baada alisha. Sasa Mtume wa sallam katika hadithi nyingine ameelezea katika hadithi nyingi faida na thawabu za hizi swala za sunna. Miongoni mwao Mtume anasema rak'atal fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, wa fi riwaya rak'atan alfajri, rak'atan alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili ya kabla salati alfajri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. So unasema hii ni ibada ya sunna tu, basi hii sunna ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Neema zote iliyopo duniani, wanazuoni wanasema kulingana na hadithi hii, hii raka mbili imeizidi hiyo neema yote ya dunia. Wewe hebu jiulize ndugu zangu, hii dunia ina kitu gani? Hii dunia ina pesa, hii dunia ina dhahabu, ina mafuta, hii dunia ina magari, ina majenzi, ina binadamu, ina wanaume, ina wanawake, ina mali, ina mashamba, ina kila aina ya wanyama. Basi rakaa mbili ya kabla alfajiri ni bora kuliko hii dunia na vilivyomo ndani yake. Sasa ikishakuwa sunna ya kablia, ndugu zangu, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, sunna hii, salati alfajiri yenyewe itakuwaje ndugu zangu? Ikishakuwa sunna hali yake ndio hii, swala ya alfajiri ambayo ni faradhi hali yake itakuwa vipi? Ndio Mtume sallam anasema afqalu salatu ala almunafiqin salatu alfajri wal isha, swala iliyokuwa nzito kwa wanafiki ni salati alfajri na salati alisha. Yani wewe leo Muislamu ukitaka kujijua wewe ni katika wanafiki, jiangalie katika salati alfajri na salati alisha kwa jamaa msikitini. Wewe mwanamume upo? Ikiwa haupo, basi wewe uko mashakani. Na Mtume sallam anasema walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, lau watu wangelijua thawabu inayopatikana katika salati alfajri na salati alisha, watu wangelienda msikitini japo kwa kutambaa, mtu angetambaa mpaka msikitini. Lakini leo nani ambaye anayeswali salati alfajri msikitini na salati alisha illa man rahima Allah? Vijana wengi wanafadhilisha vitu vingine kule nje, wanaiacha alfajiri inapita hivi hivi tu. Mtu leo anafadhilisha usingizi. Muadhin anayeadhini katika salati alfajri anasema as-salatu khairun minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Lakini sasa wewe ndio unavuta brangeti ndugu yangu, unamwambia Mwenyezi Mungu kwa matendo yako kwamba usingizi ni bora kuliko swala. Kwa matendo yako wewe hujijui. Na unajua ni kwa nini wengi wetu hapa tunashindwa kuamka alfajiri ndugu zangu? Ni kwa sababu sisi wengi wetu hapa tunachelewa kulala. Na hata kama hakuna mtu hana sababu ya kuchelewa kulala, atatafuta sababu ili achelewe tu. Akija kulala saa 6 saa 7. Sasa ndugu yangu, ukishalala saa 6 saa 7, vipi unatarajia kuamka salati alfajiri? Wacha kuamka tahajjud. Na ndio unaona hapa Mtume sallam ametuharamishia si Waislamu kupiga gumzo baada ya salati al-isha, na akatukataza mtu kulala kabla al-isha, baada al-maghrib manake.
Kwa nini watu hawaruhusiwi kupiga gumzo tena baada ya isha? Ni kwa sababu watu waende wakalale mapema. Ukichelewa sana angalau saa 3 umeshalala ndugu yangu. Umechelewa kabisa angalau saa 4 umeshalala. Saa 10 ya usiku automatic, bila kuweka alarm wala mtu kukuamsha, wewe mwenyewe utaamka kwa raha zako. Utaamka, utaswali tahajjud, utaingia kwanza, utaoga, utapiga mswaki, utatawadha, utavaa nguo nzuri, utaswali rakaa mbili ya tahajjud pamoja na witri, hata kama ni rakaa mbili na kutosha hiyo, na witri rakaa moja. Kisha utawahi msikitini mapema, utawahi safu ya mbele, utawahi takbiratul ihram, utawahi sunna ya qablia alfajr. Lakini leo malasaf, wengi wa vijana wanaokuja msikitini alfajiri unamkuta sura imevimba tayari, maana yake imejaa usingizi, na adui yake namba 1 ni imamu wa msikiti. Kwanza akirefusha, kwa sababu katika sunna ni imamu kurefusha kidogo katika salati alfajiri, kurefusha kama Mtume alivyofanya, sio kupita kiasi. Sasa yanakereketwa vibaya sana, na swala ikimalizika tu yeye ndo mtu wa kwanza kusimama huyo, kwa sababu usingizi imemjaa. Na ndo hapa ndugu zangu, sisi wengi wetu ambaye ni wazazi hapa tunaanza kuotesha mbegu mbaya ndani ya manyumba zetu. Kwa sisi wazazi wenyewe hatuamki alfajiri, hatuamki tahajjud, hatuswali msikitini. Matokeo yake hawa watoto wanaangalia. Ikiwa baba mwenyewe haendi msikitini, baba mwenyewe haswali alfajiri, unatarajia hawa watoto watakuwaje ndugu zangu? Na ndio unaona siku ya shule mama anamwambia mtoto wake, mwanangu, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kwenda shule. Lakini hamwambii mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salati alfajiri. Na lau ataamka salati alfajiri, bado moja kwa moja shule pia atakwenda mapema. Sasa mtoto anakuwa akijua shule ni bora kuliko salati alfajiri. Na pamoja na kwamba mtoto ni lazima asome na atasoma, lakini shule haiwezi kuwa bora kuliko salati alfajiri. Haiwezi kuwa bora kuliko salati alfajiri, na ni lazima asome. Na siku ambayo hakuna shule ndo kabisa mama anamwachia mtoto simu yake acheze naye, analala. Sasa mwanangu umehangaika sana, pumzika kwenye TV, kaa na simu yangu ucheze naye, wala hakuna mtu anamuamsha alfajiri. Sasa hapa tunaotesha mbegu mbaya ndugu zangu. Leo wako wapi wale wote ambao tunajazana katika salati aljumaa msikitini? Wako wapi wale ambao wanajazana msikitini katika mwezi wa Ramadhani? Mbona tuwaoni katika salati alfajiri, katika salati alisha? Leo tunafadhilisha mambo ya dunia yetu ndugu zangu, na tunaiacha mambo ambayo mbele yetu na mbele ya Mungu yana thamani kubwa ya ajabu. Kisha Mtume Muhammad sallam katika hadithi nyingi nyinginezo, ziko hadithi nyingi, mfano kuna riwaya tofauti tofauti katika salati dhuhuri. Katika zile raka 12 tumetaja kwamba kuna raka 4 kabla dhuhuri na raka 2 baada dhuhuri. Sasa kuna riwaya nyingine ambayo ni sahihi, ameisahihisha Imam Dhahabi kama alivyoisahihisha Al-Albani rahimahullah. Mtume sallam anasema, man yuhafidh ala arba'a rak'atin qabla adh-dhuhr wa arba'an ba'da adh-dhuhr ab'adahu Allahu minan nar. Mtu yoyote atakayehifadhi rakaa 4 kabla salati dhuhur, unaswali rakaa 2 unatoa salamu, unaswali rakaa 2 unatoa salamu, na rakaa 4 baada dhuhuri, Mwenyezi Mungu atakuepusha na moto wa Jahannam. Nani ambaye leo ndugu zangu anataka kuingia motoni miongoni mwetu hapa? Hakuna. Sisi vita vyetu vikubwa ni nari Jahannam, ndugu zangu. Usiombe wala usicheze na masala ya moto wa Jahannam. Ile moto wa Jahannam ambaye Mtume wa sallam anasema hii ya duniani hii imezimwa mara 70 mara tatu. Ndio hii tunaweza kuwasha naye taa, tunapika naye chakula kwenye gas na mingineo, makaa. Imeshazimwa mara 70 mara tatu. Lakini moto wa Jahannam rangi yake ni nyeusi, ndugu zangu. Ushawahi kuona moto rangi nyeusi?
Na mvuke wake unamyayusha mtu, mvuke tu, ile harufu yake manake. Ikiwa wewe na mimi leo hatuwezi kuisubiria kijiti ya kibiriti, ndugu zangu, mkononi mwetu, kwenye vidole viwili tu, umewasha kibiriti, inaanza kuwaka, inakuja, ikikaribia hapa unashindwa kusubiri, unaitupa ile kijiti. Seuze mtu ambaye mwili wake wote utakuwa ndani ya moto, inakaangwa kama inavyokaangwa kuku katika duka ya chips. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab. Nani ambaye anaweza kuyasubiria haya? Sasa Mtume anasema yeyote atakayehifadhi rakaa 4 kabla dhuhur na rakaa 4 baada dhuhur, Mwenyezi Mungu atakuepusha na moto wa Jahannam, madamu umehifadhi kila siku unaiswali. Sasa kule katika raka 12 kuna raka 4 kabla dhuhur na raka 2 baada dhuhur. Na hii riwaya nyingine hadithi Mtume anasema raka 4 kabla dhuhur na raka 4 baada dhuhur. Wanazuoni wanazikusanya hizi hadithi mbili, wanasema kwa mtu yoyote ambaye ni ada yake kuswali zile raka 12 hawachi, basi katika salati dhuhuri aswali 4 kabla na 4 baada, atakuwa amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Ameipata raka 12, atajengewa nyumba peponi katika zile raka 12, na hizi raka 4 4 Mwenyezi Mungu naye atamwepusha na moto wa Jahannam. Katika salati al-asri tumepata katika zile raka 12 hakuna sunna ya kablia wala ya baadia, lakini kuna hadithi vile vile ameipokea Imam Abu Daud na ni hadithi ambayo ni sahih, wameisahihisha wanazuoni. Mtume sallam anasema rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asr. Na hii wengi wa Waislamu leo hawaijui ndugu zangu, ila wachache sana miongoni mwetu. Mwenyezi Mungu amhurumie mja atakayeswali rakaa 4 kabla salati al-asr. Mungu atakuhurumia wewe. Nani ambaye asihitajie huruma ya Mungu ndugu zangu? Tunamkosea Mungu usiku na mchana, tunamuudhi, tunamtia hasira. Basi hii swala itasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhurumie wewe. Ndio unaona umuhimu wa Muislamu kuja msikitini mapema wakati mwingine ndugu zangu, kwa sababu ya kuziwahi hizi swala za sunna. Na ikiwa unaweza kuswalia nyumbani ndio bora zaidi, kwa sababu Mtume anasema la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye manyumba zenu ni sawasawa na makaburini. Makaburini ndo sehemu ambayo haifai kuswaliwa swala yoyote isipokuwa swala janaza peke yake. Swala nyingine yote hairuhusiwi kuswaliwa hapo. Ndio unaona Imamu na Shafi'i anasema msikiti wowote ambaye imo katika sehemu ya makaburi mtu hafai kuswali hapo. Na Imam Shafi'i anasema kuna mambo mawili: ikiwa msikiti ndio ilijengwa mwanzo, alafu baadaye watu wakaanza kuzikana kwenye compound ya msikiti, kwenye maeneo ya msikiti, basi makaburi hayo yahamishwe na msikiti ibakie, sababu msikiti ndio ilijengwa mwanzo, yahamishwe yapelekwe sehemu ya makaburini. Lakini ikiwa makaburi ndio alianza mwanzo watu kuzikwa, alafu baadaye watu wakaja wakajenga msikiti hapo, basi hiyo msikiti ivunjwe, ili watu wasije wakaingiwa na itikadi mbovu kwamba labda mtu kuswali katika msikiti wa makaburi kwa sababu ya baraka ya wale maiti, labda kuna mawalii pale, kuna watu wana cheo kubwa mbele ya Mungu, labda mimi nimepata kazi kwa sababu yao. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu wana itikadi mbovu mbovu ndugu zangu, wanaswali katika maeneo ya kaburi haya kwa sababu ya kutafuta baraka ya maiti. Hakuna anayejua hali ya maiti. Wewe leo unataka baraka zake ndugu zangu, yeye anahitajia dua yako bwana. Mungu ndiye mwenye kujua huyu bwana yumo ndani ya kheri ama yumo ndani ya kheri. Sasa Mtume anasema msifanye manyumba yenu ni sawasawa na makaburini, kwa maana swala za sunna, wewe mwanamume swali nyumbani ikiwa kuna uwezo wa kuswali nyumbani ndio bora. Wewe mfano salati alfajiri adhana imeadhiniwa saa 11:15, ukaona mimi imeshaadhiniwa alfajiri, nikiswali rakaa mbili ya sunna ya kablia nitawahi msikitini na bado swala itakuwa haijasimama, basi ni bora uswali msikitini, uswali nyumbani, swali nyumbani. Alafu ukija msikitini swala haijakimiwa na bado dakika 5 mfano ya kukimiwa swala ama swala yenyewe haijakimiwa, usikae tu hapa msikitini ndugu zangu.
Kuna baadhi ya watu wanaingia wanakaa kana kwamba hapa ni nyumbani kwao. Hii msikiti ina maamkuzi yake, ina heshima yake, huwezi kuingia tu ukakaa. Mtume anasema idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, atakapoingia mmoja wenu msikitini asikae hivi hivi tu mpaka aswali rakaa mbili. Hii inaitwa tahiyatul masjid, maana yake ni maamkuzi ya msikiti. Unaipa heshima msikiti, si kuja kukaa tu, si nyumbani kwako hapo bwana, wala si kazini kwako. Ndio unaona Mtume sallam aliwahi kumuona mtu, Mtume yuko juu ya mimbar siku ya Ijumaa anatoa khutba, akamuona mtu ameingia akakaa. Mtume akasimamisha khutba yake, akamuuliza yule bwana, umeswali rakaa mbili, maana yake umeswali tahiyatul masjid? Akamwambia la. Basi Mtume akamwambia simama, qum fasalli rak'atayn fatajawaz bihima ay khafifatayn, maana yake fanya haraka, maana yake huwezi kuingia ukakaa tu hapa ndugu yangu, kama unavyoona baadhi ya watu, kwa sababu hawajui. Umefahamu? Kwa hivyo swali kule nyumbani, ikiwa unaweza kuswali nyumbani. Ndio unamuona Imam Ahmad bin Hanbali, hizi swala za sunna hajawahi kuonekana akiswali msikitini, na alikuwa akiwahimiza watu msikitini, anawaeleza mambo ya fadhila zake, swala za sunna, tuswalini jamani, na yeye mwenyewe hajawahi kuonekana kuswali msikitini. Watu wanafunzi wake na Waislamu wakamfuata Imam Ahmad bin Hanbali, wakamuuliza, ya Imam, wewe unatuhimiza tuswali swala za sunna na hatujakuona hata siku moja ukiswali hapa msikitini. Imam Ahmad bin Hanbali akawajibu akawaambia, usalli fil manzil makhafatan anir riya, hizi swala za sunna mimi naziswali nyumbani kwa kuhofia ria.